Kwanza nitumie nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, kumkaribisha Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ted Chaiban pamoja na ujumbe ulioambatana nao. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kwa kuandaa kikao hiki na mjadala ambao tumeuhitimisha, ambao unaenda kusaidia kuboresha sekta ya afya, likiwemo swala la kuendeleza mapambano dhidi ya Uviko 19, lakini pia kuiandaa nchi yetu iwe tayari pale inapotokea bahati mbaya tukapata magonjwa ya mlipuko. Kikao hiki na mjadala umetoa mwelekeo mzuri wa kupitia Wizara ya Afya kujiandaa kama nchi, kujiandaa vyema na magonjwa ya mlipuko. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaona dhamira yake ya kufungua nchi, tunaona uwekezaji unaongezeka nchini, mazingira ya biashara yanaboreka, lakini dhamira yake ya kufungua nchi pia tumeona hata kwenye sekta ya afya tunazidi kupata ushirikiano mkubwa wa mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo tunaona matunda ya jitihada na dhamira ya rais wetu kufungua nchi tumeyaona kwenye sekta zinazozalisha, tunapata uwekezaji na kukuza biashara na uchumi wetu. Lakini jitihada hizo pia tunaziona kwenye sekta zinazotoa huduma, kwenye afya, kwenye elimu. Washirika wa kimataifa UN na mashirika mengine yanazidi kuja nchini ili yaweze kushirikiana na sisi katika kutoa huduma za kijamii kwa Watanzania. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kumpongeza rais wetu kwa jitihada hizo na dhamira hiyo, tunaona imeanza kuzaa matunda. Lakini vile vile tumefurahi Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa katika mjadala wetu amepongeza uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo fedha tulizozikopa za riba nafuu kutoka Shirika la Fedha Duniani namna zilivyotumiwa. Na kwa sababu Umoja wa Mataifa wako dunia nzima, tendo cha kumpongeza Mheshimiwa Rais kwamba zile fedha zimetumiwa vizuri, na tumekuwa tukisema kwamba zipo nchi ambazo zilichukua fedha hizi wakanunua vitakasa mikono, wakanunua barakoa, lakini kwa dira nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, fedha hizi tumezitumia kujenga miundombinu kwenye sekta ya afya ambapo Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amepongeza. Fedha nyingine tumezitumia kujenga miundombinu sekta ya elimu, madarasa zaidi ya 15,000, lakini fedha nyingine tumezitumia kununua vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya tiba hapa nchini. Kwa hiyo tumefurahi kuona Umoja wa Mataifa anatambua uongozi mzuri wa rais wetu na kumpongeza namna ambavyo tumetumia hizi fedha za IMF. Lakini vile vile tumejadili sekta ya afya ili iweze kuwa bora, iweze kuwa imara. Afya ya msingi ni jambo la kuendelea kufanya maboresho. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Ummy katika mjadala na hawa washirika wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa tumedhamiria kuendelea kuimarisha hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati zetu kwa kuhakikisha miundombinu ambayo serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, katika vituo vya afya 650 ambavyo vinafanya kazi, serikali inaendelea na jitihada kubwa ya kukamilisha vituo vya afya vingine 234 kwa ajili ya kuboresha huduma ya afya msingi kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Kwa hiyo katika mjadala na maazimio ambayo tumeazimia, sapoti ambayo tutaipata kutoka Umoja wa Mataifa, lipo swala la kusukuma uboreshaji wa afya msingi kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Nimalizie na kile ambacho umekisema na maagizo ambayo umetoa, swala la kwa mfano upande wa kina mama wajawazito wanapoenda kwenye dispensary au zahanati au kituo cha afya au hospitali ya wilaya kulazimishwa kuchanja ni swala ambalo umeliweka vizuri, na mimi nasisitiza maraimo, madmo, tukisikia kuna mama yeyote mjamzito ambaye ameenda kupata huduma ya afya kwenye zahanati au kituo cha afya au hospitali ya wilaya Akalazimishwa kwamba kabla hajapata huduma lazima achanje, tutamchukulia hatua za kinidhamu. Kama ulivyosema, tutumie elimu kuelimisha umma kwa nini tuchanje, lakini tusiwalazimishe makundi kama kundi hili la kina mama wajawazito kwamba lazima uchanje ndipo upate huduma. Kwa hiyo jambo hili tutakapolisikia sehemu yoyote ya nchi, tutachukua hatua kali kwa yule ambaye atakuwa amewalazimisha wakina mama wajawazito kwamba lazima wachanje ndipo wapate huduma.